Gloria Milimu, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Rais William, serikali yake imekuwa ikiendeleza uhusiano wa kidiplomasia ulimwenguni tangu uapisho wake mwaka William Ruto, serikali imekumbatia mbinu tofauti kabisa kujihusisha na masuala ya kigeni, ambapo Kenya imejipata kwenye njia panda mara si moja kidiplomasia. Lakini anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, wadadisi wanadai kwamba rekodi ya haki za kibinadamu huenda ikaharibu uhusiano wa Kenya na mataifa mengine.
I, William Samoei Ruto.
Ni miaka mitatu sasa tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi wa taifa. Swala la diplomasia limekuwa kwenye mizani kwa muda. Mwonekano wa Rais Ruto kwenye masuala ya nje ya nchi umezidi kuangaziwa. Msukumo wa baadhi ya masuala umeacha wadadisi wa masuala ya kigeni na la kusema. Kenya kujihusisha na kikosi cha RSF cha Sudan kumeacha maswali mengi. Kibarua cha maafisa wa polisi kule nchini Haiti pia kumeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya, haswa kutokana na kutumwa kwa zaidi ya maafisa 1,000 eneo la Haiti.
In fact, at this point, to be very honest, as a country, I'm super, super proud of our officers who are there. The incidents that have been there are isolated.
Up to now, even at the UN level, whenever matters security are talked about, Kenya is at the top of the table.
Hivi majuzi serikali imekuwa kwenye mizani baada ya kundi la wanajeshi kutoka Jubaland, eneo la Somalia, kusemekana kuwa nchini ambapo wakazi wa Mandera walilalamika.
We should not just have this military, or a government to government approach. Let's also use the resources at our disposal. It's my advice.
I think it is high time that the government does not bury its head in the sand, because concerns coming from the ground, it is necessary they be addressed.
Msukumo wa Rais Ruto wa kuondoa hitaji la visa kwa wanaoingia nchini Kenya kutoka mataifa ya Afrika ni mojawapo ya maswala ambayo Rais Ruto amependekeza akisema ni njia ya kuimarisha uhusiano.
The foreign policy of this country, it is perhaps it's the only policy that the president himself thinks about, writes about, and then instructs his Ministry of Foreign Affairs to implement.
Lakini swala moja la uhusiano wa Kenya na nchi mbalimbali ambao umezidi kumpa tatizo Rais Ruto ni uhusiano wa Kenya na nchi ya Marekani na Uchina. Alipoapishwa kama rais, Ruto alionekana kuegemea Marekani akikosa kujishirikisha sana na Uchina, akidai kwamba kuna madeni mengi yamekuwepo kutokana na uhusiano huo. Ila sasa ameonekana kuegemea Uchina zaidi na hata hivi majuzi kushtumu Marekani.
What the president has been firm about is what I will call in economic terms quid pro quo. What do you get in return from another country?
Whenever Kenya goes to West, in one way or another, there is something it's getting there. So it is give and take.
The president is not in the deep waters, he is in the shallow waters of foreign affairs. I don't think he knows what he's doing.
Serikali ya Rais Ruto kwa miaka mitatu imetuhumiwa kutotoa mawasiliano na ripoti kwa njia sawa kuhusu maswala ya kigeni. Wizara ya maswala ya kigeni ikidaiwa kufanya makosa mara kadhaa kuhusu maswala ya kigeni.
Whenever communication is not made properly, friends, we cannot get it right. We must begin to put our house in order in terms of communication within the Ministry of Foreign Affairs.
The President Ruto is in a quagmire. And you know, his quagmire is reminds me of that Englishman called Shakespeare.
Wadadisi wadai kumekuwa na changamoto kwenye serikali kuhusu maswala ya kigeni, ila wamedai kuwa kuna matumaini ya mabadiliko na kuleta uhusiano unaofaa na kwamba swala hili linafaa kuangaziwa inavyofaa. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tuangazie masuala ya siasa.